Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu, wala hawla wala quwwata illa billahi wahdahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu, sadaqa wa'dahu, wa nasara 'abdahu, wa a'azza jundahu, wa hazama al-ahzab wahdahu. La ilaha illa Allah, wa la na'budu illa iyyah, mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala atlab sayyidina Muhammad wa barik wa salim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la mathila lah, la mishkara lah, la hawla wala quwwa illa bih. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qurrata aynuna sayyiduna wa maulana nuruna min Allah al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, abduhu wa rasuluhu. Fa ya ayuha al-ikhwatu al-kirama, usi nafsi wa iyyakum bittaqwa Allah, wa'lam anna taqwa al-ilah huwa al-imtithalu awamirihi wajtinab an-nawahi, faqad faza man taqa maulahu haqqa tuqatihi fawzan azima. Mungu ni mkubwa jamani, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Waislamu, Mungu ni mkubwa. Hakuna anayepasa kuabudiwa ukweli wa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mungu huyu mmoja ndiye ambaye kila sifa na shukurani zinamstahiki yeye. Ahimidiwa usiku na mchana, na apasa kuhimidiwa peke yake usiku na mchana. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hakuna anayepasa kuabudiwa ukweli wa kuabudiwa isipokuwa yeye. Mungu ni mkubwa mno, shukurani za dhati zinamstahiki yeye, na hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye. Mungu ni mkubwa ambaye ametuhakikishia ahadi yake. Mungu ni mkubwa ambaye ameunusuru umma wake na kunusuru mtume wake. Mungu ni mkubwa ambaye katuumba sisi na katuwekea Uislamu kuwa dini yetu. Mungu ni mkubwa ambaye katuongoza kwenye Uislamu. Mungu ni mkubwa ambaye katuumbia Ramadhani kuwa ni mwezi wa toba na maghfira na kufutiwa dhambi na kutolewa motoni. Mungu ni mkubwa ambaye katuwezesha kuanza Ramadhani moja mpaka leo Shawwali moja. Ni wangapi walipendelea kusaumu hawakusaumu? Ni wangapi wameanza kusaumu hawakumaliza? Ni wangapi wamemaliza kusaumu hawakusali Eid? Lakini ikiwa wewe umesaumu moja mpaka 30 na umefika kwenye uwanja wa Eid na ukasali, basi mtukuze Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu, msifu Mwenyezi Mungu, sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ahbabi fillah, enyi vipenzi vyangu katika Allah, inna yawmakum hadha yawmun adhim, hakika siku yenu hii ni siku kubwa sana. Yaumul Eid, siku ya Eid, bidayati shahri Shawwal, ambayo ni mwanzo wa mwezi wa Shawwal, wa intihai shahri Ramadhan, na ambayo ni mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Yaumun adhim, siku kubwa sana. Yaumul Eid ni siku ya Eid.
Intihai shahrul adhim, kumalizika kwa mwezi mkubwa sana, shahru Ramadhan. Hadiyat li ummatin adhima, ambayo Ramadhani ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa umma ulio mkubwa sana, wa hiya ummati Muhammad, ambao ni ummati Muhammad. Waheshimiwa watukufu wa Islam, mmezungumziwa mwezi wa Ramadhani katika siku 30, darasa misikitini, hutuba za Ijumaa misikitini, mitandaoni umezungumziwa kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hadithi kubwa inayofahamika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, man sama Ramadanan, hakika ya yule atakayesaumu Ramadhani, imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutarejea malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yuwasamehewa madhambi yote aliyotanguliza. Wa fi riwaya kayauma wulidat, na atakuwa kama siku aliyozaliwa. Kwa hiyo Waislamu, hongera kwa wale waliosaumu Ramadhan tangu moja mpaka mwisho, na wakamlilia Mwenyezi Mungu kwa kutaka toba ya dhambi yao, kwa kutaka msamaha wa dhambi yao, kwa kutaka maghfira. Na ikiwa wamesamehewa, basi wafahamu kama mchana wa leo wanakuwa kama siku waliozaliwa hapo walipotoka katika tumbo za mama zao. Hani'an lahum, hongera kwa wale waliosaumu Ramadhan. Hani'an lahum, hongera kwa wale waliosaumu na kusali tarawih na kutoa sadaka na kulipa zakatul fitr. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo ni siku kubwa sana. Amenitangulia kiongozi wa Uislamu alipofika hapa kusema wametaraji wengi kusimama kwenye uwanja kama na huu hawakufika. Mwenyezi Mungu kakadiria kila mmoja muda wake, nguvu yake, mali yake, wakati wake wa kuishi, chakula chake chakula. Lakini hapa tunakutana, tazameni, wako Waislamu wa Ndosho, wa Mugunga, wa Centreville, wa Birere, wa ofisi, wa Himbi, kata zote za Goma zinakutanika hapa kwa sababu leo ni siku tukufu. Siku ya Eid inakujalia wewe Muislamu kukutana na yule ambaye miaka mingi hamkutani kwa sababu ya pirika za kazi, kwa sababu labda umekorofishana, kwa sababu labda kumeingia jambo chuki chuki fulani. Lakini leo hapa hakuna alokataliwa kuingia kwenye mlango huu. Siku hii ya Eid imemfanya Muislamu kajiandaa kucheka, kufurahi na kila yeyote ambaye anamuona barabarani. Tuambiana Eid Mubarak kwa yule aliyemdhani ni adui, kwa yule aliyemdhani ni rafiki, kwa yule aliyemdhani ni wambali, kwa yule aliyemdhani ni mgeni, lakini sote tuambiane Eid Mubarak. Hadha yaumun adhim, hii ni siku kubwa sana Waislamu. Siku hii Waislamu, tazameni ilivyokufanyeni. Kila Muislamu kaitafuta nguo yake ile iliyo nzuri, kila Muislamu kapaka manukato yaliyo mazuri, kila Muislamu kawatazama watoto wake, kila Muislamu kamtazama mke wake. Fasuali inakuja, je, tumewatazama majirani wetu? Je, tumewatazama mayatima? Je, tumewatazama wajane? Hadha yaumul Eid, leo ni siku ya kufurahi. Wa ayi Eid, na ni Eid gani? Eidul Fitr, Eid ya kufuturu. Ikiwa sisi tayari tumefuturu, lakini je, mayatima wasio wazazi, wajane wasio na waume, fukarai wasio na chochote, maskini walio na pato ndogo, watafurahi vipi? Watafuturu vipi? Je, tumewaona sisi kwa ajili yao? Je, tumeweza kutoa zakatul fitri kwa wakati wake? Je, tumeandaa kuwaalika wale ambao hawana uwezo huu? Hii ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waislam, fahamuni ya kwamba ikiwa tuna masahafu, katika walioshiriki kukusanya masahafu chini ya wilaya ya Uthman ibn Affan, kweli kuna mtoto ambaye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kamuokota siku ya Eid na akawa Muislamu mzuri na akapata sifa ya kuwa na baba kama Muhammad. Kisa hiki chafahamika, Waislamu waliosali Eid 10 wamekisikia mara 10. Lakini waheshimiwa watukufu wa Islam, maudhui yangu kwenye Eid hii itakuwa ni mazingira yetu Kuliko kurejelea katika maudhuati ambayo kila mara tunarejelea. Mwaka jana hatujasali Idi kwenye uwanja kwa sababu ya maradhi. Qadara Allah ma shaa faala, Mwenyezi Mungu kadari yake anachokitaka yeye anakifanya. Mwaka huu ilikuwa tuswali pamoja Waislamu, kwa sababu maradhi Kongo hapa yameonekana yamecheketea kabisa, lakini wako wale wanaoswali misikitini na sisi tunakuja kuswali hapa kwa sababu ya fitna, kwa sababu ya fitna, kwa sababu ya fitna. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aishatuambia katika Qur'an, wattaqu fitna, iogopeni fitna. Wattaqu fitna, iogopeni fitna. Wattaqu fitna, iogopeni fitna. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khas, inapokuja fitna haiwashiki wale waliodhulumu peke yao. Ndio hivi ninyi hapa, dommage collateral, hamkuingia ninyi katika fitna za wale walioleta fitna, lakini ilipokuja fitna na ninyi mnakuwa dommage, mnasali hapa. Wao hawajali, hata sheria ingetoka tusiswali kabisa, hawajali. Wajali madaraka yao, wajali maslahi yao, hawajali imani, hawajali dini, hawajali dini, hawajali dini. Lakini Waislamu, hii ni siku ya furaha. Mwenyezi Mungu asingetukubalia tukose kufurahi. Wa hakadha Mwenyezi Mungu amemuamuru Muislamu wake kuandaa nafasi hii na kutupeni akili tuje kuswali hapa. Basi dua tuliomuombea tuzidi kumuombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa kukumbuka na kujali dini kuliko wale ambao hawakujali dini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waislamu, leo ni siku ya mayatima, leo ni siku ya wanyonge, leo ni siku ya wajane, leo ni siku ya wakosefu, leo ni siku ya mafakiri. Leo si siku yetu sisi tu, tuwatazame majirani walio Waislamu na wasio Waislamu, ndugu na wasio ndugu, na hata yule unayemdhani kuwa ni adui, kwa sababu wacha Mungu hawana uadui, wacha Mungu hawana uadui, wacha Mungu hawana uadui, na uadui hautoki isipokuwa kwa waovu. Leo Waislamu tujuliane hali. Leo Waislamu tualikane manyumbani. Leo Waislamu tutembeleane. Leo Waislamu tuzidi kumtukuza, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kuwa bila yeye Mwenyezi Mungu hakuna sekundi moja katika maisha yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi ta'ala wa bihamdihi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa ambaye hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Mungu ni mkubwa ambaye shukrani zote zinamstahiki yeye. Mungu ni mkubwa ambaye hakuna juu wala chini yule aliye mfano na yeye. Mungu ni mkubwa ambaye tumpelekea sifa na shukurani. Ya ayuha alikhwatul kirama, enyi ndugu zangu watukufu wa Islam, nataka kuhusieni usia ambao katuhusia ahkama albashar, mbora wa viumbe, yule aliye na hikma ya juu kuliko wote katika viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa na mazoea ya kusema wala tahassasu wala tajassasu wala tahassadu wala tabaghadu fakunu ibadullahi ikhwana. Mtume alikiwahusia Waislamu, wala tahassasu, msio wenye kutafutiana aibu, msichunguzane aibu, wala tajasasu, msifanyiane ujasusi, msipelelezane, wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tahasadu, wala msifanyiane husda, wakunu ibadullahi ikhwana, na iweni waja wa Mwenyezi Mungu nyote ni ndugu. Leo ni siku ya undugu.
Hadha yaumun ikhwa, leo ni siku ya undugu. Hadha yaumu hubb, leo ni siku ya mapenzi. Hadha yaumul eid, leo ni furaha ya kurejelea. Al-Eid yaud, Eid hurejelea. Ndio mwana mwaka kesho kwa tarikhi hii hii 1 ya Shawwal tutakutanika kwa wale ambao Allah tawaruzuku maisha tena kurejelea kwenye furaha hii. Hadha yaumul Eid, leo ni siku ya kurejelea. Hadha yaumul hubb, leo ni siku ya mapenzi. Hadha yaumu farh, leo ni siku ya furaha. Hadha yaumul ihtifal, na leo ni siku ya kusherehekea. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Allah amwambie mtumi akuambieni ninyi Waislamu, sema bifadlillah, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, Uislamu, Qur'an, Ramadhan, kuingia peponi, kuepukana na moto, upendo, undugu, haya yote ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa birahmatihi, na kwa ajili ya rehma yake Allah, Mtume Muhammad. Fabidhalika falyafrahu, kwa haya mambo mawili Waislamu furaheni. Fahadha yaumu farah, leo ni siku ya furaha. Aqulu ma tasma'un, naongea hayo ambayo mnayasikia. Wama li yaqulu hadha in kana khaira minkum, siko mbora kwenu ili niongee maneno haya. Ana basharu mithlukum, mimi ni kiumbe kama mlivyo ninyi. Walikuli ibn adam khata, na kwa kila mwanadamu kuna makosa. Wa khairu khatiina taibin, na mbora wa wenye makosa ni yule mwenye kutubia. Istaghfiru rabbakum, mtakeni Mola wenu msamaha. Wa innahu huwa al-ghafurur rahim, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Istaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Jamani, Mungu ni mkubwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa uhaki isipokuwa yeye. Mungu ni mkubwa mno na sifa kamilifu zinamstahiki yeye. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, afaa kuhimidiwa usiku na mchana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mola, mpe sala na salamu kipenzi chako bwana wetu Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, na watu wa nyumbani kwake kipenzi chetu Muhammad, wa ala ashabi sayyidina Muhammad, na kwa masahaba wa kipenzi chetu bwana wetu Muhammad, wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad, na kwa vizazi na vijanyuma vyake Mtume Muhammad, wa ala azwaji sayyidina Muhammad, na kwa wake zake Mtume Muhammad fil alamin innaka hamidum majid, na katika wanadamu wote hakika Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kuhimidiwa na mwenye nguvu. Akhu fillah, ndugu yangu katika Allah, ukhtu fillah, dada yangu katika Allah, usik wa iyaya bitaqwa Allah, na kuhusia mara nyingine na kujihusia mimi mwenyewe tumche Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu, ucha Mungu, ucha Mungu. Waalamu, nafahamuni, annahu man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadana qad madha. Fahamuni kwamba yule ambaye alikuwa anaiabudu Ramadhan, Ramadhan imeshakwenda, leo tayari ni Shawwal. Katika Ramadhan walevi wameacha kunywa pombe, wazinifu wameacha kuzini, waeskro wameacha eskrokeri, waizi wameacha kuiba, kila kitu kibaya kimeachwa pembeni. Lakini ikiwa umeyafanya kwa ajili ya Ramadhan, fahamu Ramadhan imeshakwenda. Wabaki Allah, lakini amebaki Allah subhanahu wa ta'ala, Alhayyu, yule ambaye ni hai asiokufa, Alqaim, yule ambaye yuwasimama bila kutikisika, Ad-Daim, yule ambaye ni wa milele, la yamutu, hafi, la yafutu, hapite. Biyadihi alkhair, kila khairi iko kwake. Kwa hiyo Waislamu, tuwe Waislamu kwa ajili ya Allah, tuwe wacha Mungu kwa ajili ya Allah, tusiwe wacha Mungu kwa ajili ya Ramadhani. Namalizia hutuba yangu, watukufu Waislamu, tuwe Waislamu kwa ajili ya Allah. Ramadhani labda iwe ni kielelezo tu tulivyokuwa wacha Mungu katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa Shawwal, wa Dhulqa'd, wa Dhulhajj na wa Muharram ya mwaka kesho mpaka Ramadhani ya mwaka kesho. Kwa hiyo Ramadhani iwe ni kielelezo, ibada tulizozifanya kwenye Ramadhani tuendeleze katika miezi mingine. Ucha Mungu, mapendo, huruma tuliokuwa nayo katika Ramadhani tuiendeleze kwenye miezi mingine. Namalizia, watukufu wa Islam, sisi kama Wakongomani tunayo majukumu na mapashwa na haki katika nchi hii. Hatuna nchi mbili kama nchi yetu, na Mtume Muhammad atuambia hubbul watan min sunna, kupenda nchi ni miongoni mwa sunna. Kwa hiyo Waislamu, ipendeni nchi yenu, isaidieni nchi yenu, piganeni kwa ajili ya nchi yenu, tekelezeni kila kheri kwa ajili ya nchi yenu, kwa sababu hakuna Uislamu wa Mkongomani bila Kongo. Sote Waislamu alhamdulillah, walio Wakongomani na wasio Wakongomani, lakini hakuna Uislamu Kongo bila Kongo. Jambo la kwanza tuwe Wakongomani na tuwe Wakongomani wazuri kwa ajili ya nchi yetu. Huu ni ujumbe toka kwa ngazi za juu ya Uislamu, kuanzia representant legal, kuanzia Mufti Sheikh Said Ngongo, Imam representant legal Sheikh Yusuf Jibondo, kuteremkia kwenye jimbo Imam Chef d'Entité Sheikh Musa Ahmad, na mimi khatibu wenu, na kuwaombeeni tuwe wapenda nchi yetu, tuwe wazalendo, soyons des patriotes, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa nchi hii. Tusaidie nchi katika kila maendeleo, katika kila mradi, tuonekane Uislamu wetu ni maendeleo, kama Mtume alivyopeleka maendeleo Madina, ikawa Madina ni mji mkubwa kuliko Maka, wakati kabla yake Mtume kufika Maka, kufika Madina ilikuwa Maka ndio Ummul Qura. Ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, innaka shahidi min yaumina hadha, hakika wewe ni shahidi wangu mchana huu wa leo. Ishhad anni abduka bin Jaafar al-Katanti qad balagh, shuhudia kwamba mimi mja wako mtoto wa Jaafar al-Katanti nimeshafikisha. Ishhad anni qad balaghtu, shuhudia kwamba nimefikisha. Ishhad anni qad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ma kana ala rasuli illa albalagh, hakuwa na lolote mtume isipokuwa kufikisha. Wama alayya illa albalagh, nami sina lolote isipokuwa kufikisha. Wa ana qad balaghtu liibadik, na nimeshawafikishia waja wako. Faman shaa minhum falyu'min, miongoni mwao atakayetaka akubali hayo ninayosema. Waman shaa falyakfur, na atakayetaka ayakatae. Ana basharu mithluhum, mimi ni kiumbe kama walivyo wao. Walakin alladhina amanu ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, hakika ya wale ambao wana iman wajua kwamba haya ninayoyazungumza ni haki kutoka kwako ya Allah. Walladhina kafaru, na wale ambao wana kufuru katika nyoyo zao, yaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan, watasema Mwenyezi Mungu anataka nini kupitia mfano kama huu. Ana basharu mithluhum, mimi ni kiumbe kama walivyo wao. Ibadullah, enyi waja Mwenyezi Mungu, amarana Allah fi muhkami tanzil wa shahada li nafsihi an nafsihi wa lilmalaikati wa qala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa rasul sayyid sanad al-azim dhi qalbi rahim sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammadin al-qail. Man salla alayhi as-salatu salla Allahu alayhi biha ashar. Wa qala aidan man salla alayhi as-salatu salla usalli alayhi ashara bi'idadi ma fi at-taurati waz-zaburi wal-injil. Fa ya ayyuhalladhina amanu birisalatihi sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما خلقت في السماوات وما في الأرض وما بينهما، وسلم تسليما كثيرا كثيرا كما تحب أن نصلي ونسلم عليه. فيا أيها المجتمعون في حبه صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى الله تعالى على أصحاب النبي أجمعين السادات الحنفاء المميزين في كل مهمة، خاصة على الأربعة خلفاء الراشدين السادات الحنفاء المميزين في كل مهمة، وهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عارفين والمتعالمين والمتعارفين وآبائنا الأولين وأمهائنا الأولين وإخواننا الأولين من الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل داع دعاءه، وقد قلت ادعوني أستجب لكم.
آمين. آمين. آمين.
وهذا الدعاء ندعوك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم قلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار.
آمين. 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 آمين.
اللهم ارزقنا حقيقة الإيمان وحقيقة اليقين وحقيقة الفكرة والجهد والإخلاص.
آمين. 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 آمين.
اللهم يا ملك البلاد، يا حياة المراد، حبك في الأرضيات إلى الله.
آمين. آمين.
Basi Allah watazame Waislamu wa Falastini na wape amani.
آمين.
Waislamu wa Falastini wape amani.
آمين.
Allahumma ya Allah, inzur Falastini bi'ainika rahma, itazame Falastini kwa jicho lako la huruma.
آمين. آمين. آمين يا ربي.
Kongo bi'ainika rahma, itazame Kongo kwa jicho la huruma.
آمين. آمين.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahma ila Allah.
آمين.
Basi Allah watazame Waislamu wa Falastini na wape amani.
آمين.
Waislamu wa Falastini wape amani.
آمين.
Allahumma ya Allah, inzur Falastini bi'ainika rahma, itazame Falastini kwa jicho lako la huruma.
آمين. آمين. آمين يا ربي.
Kongo bi'ainika rahma, itazame Kongo kwa jicho la huruma.
آمين. آمين.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahma.
آمين.